Woza, woza, wozolo. Sasa jana tukiwa katika pitapita zile zinaitagwa sijui FYP, for you page ukipenda, tukapita kwa msanii mmoja almaarufu 001 Aquila aka Leon Chris. Sasa mimi nikaona video moja ameifanya hapo, naona nusu inaonyesha dunia, nusu inamuonyesha yeye. Ah, kamuza mkuu babu, mbona sielewi? Mbona video ina rekodi mbele huku na rekodi nyuma? Mbona simu yako nkipaga? Yaani inapiga mbele inapiga nyuma, ndio maana ya kipaga kwa wale ambao hawaelewi. Unajua sisi wa Tanzania, sisi wa Bongo, Kiswahili tunakielewa. Nikamuuliza mbona simu yako nkipaga inapiga mbele inapiga nyuma? Kama vile yani chapati pindua. Akaniambia bana ustadhi, mimi nakutambua lakini nashangaa mbona mpaka leo hujui mambo haya. Nikamwambia huenda ikawa labda simu yangu ndo kidogo iko nyuma mle. Manake sio tena tunatumia Infinix Techno 2. Sasa huenda ikawa teknolojia ya Infinix Techno 2 haina mambo hayo kwamba yachukua mbele yachukua nyuma. Ah, nikamfuata kwenye inbox manake ni mchizi wangu yule. Kamuza baba mimi nimependa hiyo video venye na rekodi nusu mbele nusu nyuma. Sasa hemu nipe ujanja, nipe ramani. Hiyo video naifanya vipi? Ni application gani uliyo download ambayo inafanya mambo hayo? Akaniambia la hasha. Mkuu, mimi nakutambua, hiyo Infinix Techno 2 yako pia ina hiyo option. Hemu iangalie vizuri. Huenda ikawa utapata sehemu ambayo unabofya inakuletea adventure za kurekodi mbele na kurekodi nyuma. Kwa sababu ya ile kitu tunasema kwa kizungu curiosity, mimi ni nani? Mara hiyo hiyo nikabonyeza simu yangu nikaichokora chokora hadi nikapata. Ngoja tukatize video hii tuseme kwanza tumekuja kwa ule mnyama wa Ustadh Maithe Trucking. Ustadh wa maadventure, ustadh wa malong trip. Ndio huo mnyama. Fiat Ducato, Fiat Ducato. Ustadhi. Basi hii Fiat Ducato hatupumui. Mtapumua vipi nyie? So tulikuwa tumekujia staff fulani hapa, tushaichukua. Tunafunga mlango wetu ule na tunarudi kwenye tulikotoka. Sasa ndo akaniambia ustadhi, hebu angalia hiyo simu yako, lazima iko na hiyo option ya kuchukua mbele kwa nyuma. Sasa mimi nikafurahi mno, nikasema do, na vile mazee mkuu almaarufu Leo Chris nitakutaja hapa. Vile umeonyesha hivi, hakuna tena siku kwenye maadventure yangu ya barabara nitachukua upande mmoja ya video. Itakuwa unaniona nikiongea na huku mbele unaona kinachoendelea, kama vile sasa hivi unaniona na unaona mbele. Alafu nikitaka kurekebisha hiyo video iwe ndefu ama upande wa mbele uwe mrefu, upande wa nyuma uwe mdogo, mimi na Infinix Techno 2 yangu nakatiza kidogo, narejelea kwenye matukio, alafu nafanikisha namna hii. Sasa unaona ustadhi yako mkubwa na upande wa mbele upo mdogo. Otherwise barafu bado inayeyuka. Barafu bado inayeyuka. Sasa the aftermath of barafu kuyeyuka huwa ni hii. Maji yanakuwa ni mengi mno. Maji ni mengi mno. Sasa barafu inayeyuka tu polepole polepole. Yaani unapata barafu imemwagika kwa siku 3 mtawalia ama siku 3 mfululizo ukipenda. Ila haya maji ama hii barafu itaisha kabisa labda baada ya wiki, siku 10, kutegemea na hali ya anga itakavyokuwa. Do, mazee Leo Chris nakushukuru mno, manake hii application itawamaliza, itawakunywa mno, itawakunywa mno. Yaani hapa kwa video hii aina ya kimwaga, mtapenda tu. Mtapenda tu. Yaani itawatesa nyie. Ai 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 ai. Alafu kama vipi wajua vipi? Yaani haya matukio yamekuja wakati tunaanza masafari ya mbali mbali. Ustadh anaanza masafari ma adventure ya Fiat Ducato ya mbali mbali. Mara kidogo kidogo unasikia ustadhi kaenda Sibiu, mara ustadhi kaenda sijui wapi, mara ustadhi kavuka boda, mara ustadhi karegelea, mara ustadhi kaenda humu, kaenda mle. Yaani lo lo, utapenda tu, utajua huu ni ustadhi wa Europe almaarufu Ustadh Maithe Trucking and Adventures kutoka 254, lakini sasa ni ustadhi wa Europe mpaka apate passport ya brown. Wozolo wozolo samblabia.